Uhali gani ndugu mtazamaji wa Shamsu TV, ukiwa unajiunga nasi usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Leo nakupeleka nchini Iraki tena na kurudisha mwaka 2006 Disemba 30. Ulikuwa ni mwaka wa huzuni kwa wananchi na wakazi waishio Iraki. Taarifa zilitumwa Marekani na aliyekuwa balozi wa Marekani nchini Iraq Zalmay Khalilzad kuhusiana na kunyongwa kwa Saddam Hussein. Saddam Hussein alionekana mwenye hasira na alikuwa akitetemeka kabla ya kunyongwa. Taarifa hizo zilisema kuwa Saddam Hussein alipelekwa kwenye gereza alilonyongwa na helikopta ya jeshi la Marekani. Jukwaa lililojengewa ili anyongwe lilijengwa na Wamarekani, lakini utekelezaji na usimamizi wa kunyongwa kwake ulifanywa na serikali ya Iraq. Hapo kuna kitu cha kujifunza. Sadamu aliingizwa kwenye gereza hilo huku sura yake ikiwa imefunikwa kwa kitambaa, huku mikono yake ikiwa imefungwa nyuma. Mikono yake ilifungwa nyuma, lakini alipofika wakati wa kunyongwa ilifunguliwa na alisomewa mashtaka yake mbele ya watu 13 walioteuliwa na serikali ya Iraki. Alipoulizwa kama anahofia kufariki, Sadamu alijibu, sihofii kufariki. Tangu nilipochaguliwa kuwa rais nilijua kuwa marais huwa wana maadui wengi, kwa hiyo kufa kwake si tatizo. Baada ya kusomewa mashtaka yake, Sadamu alimkabidhi msahafu aliokuwa akiusoma naibu mwanasheria mkuu wa Iraq Moneq Al-Farun na kumwomba aukabidhi kwa familia yake. Al-Farun aliahidi kukabidhi kwa familia yake. Sadamu alifungwa tena mikono yake kwa nyuma huku miguu yake ikifungwa minyororo. Sadamu alipandishwa kwenye jukwaa tayari kwa kunyongwa. Alipokuwa akipanda kwenye jukwaa moja, walinzi waliokuwa wakimlinda walisema nenda motoni, na kumfanya Al-Farun mwanasheria huyo awaonye watu kuwa hakuna mwenye haki ya kusema chochote wakati hiki kitendo kikiendelea. Saddam alisali sala yake ya mwisho huku baadhi ya maafisa wa Iraq wakipiga kelele za Muqtada, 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 wakiashiria jina la kiongozi wa Shia Muqtada al-Sadri aliyepata umaarufu baada ya kuanguka kwa Saddam. Maafisa wa Iraki walimtukana Saddam, wengine wakachukua picha na video za kunyongwa kwake. Hakika alizihakiwa, alizalilika, na hii ndivyo Saddam Hussein aliyoyapata wakati ananyongwa. Sadamu alikataa katakata kuvalishwa kitambaa cheusi kwenye sura yake na alifariki ndani ya muda mchache baada ya shimo tu la kitanzi kushuka tu chini. Mwili wa Saddam Hussein ulihifadhiwa, baadaye ulioshwa na kuzikwa kwa misingi ya Kiislamu. Al-Falhuni alieleza jinsi alivyoshuhudia maafisa wa Iraq wakipiga picha na kuchukua video za tukio hilo kwa kutumia simu zao, ingawa ilikuwa ni marufuku kuingia na simu kwenye eneo hilo, lakini haikuzuilika. Picha na video za kunyongwa kwa Saddam Hussein ziliingizwa kwenye internet na kusababisha mjadala mkubwa kuhusiana na jinsi Saddam alivyonyongwa. Kama ukiwa una kumbukumbu vizuri, ilikuwa 2006 Disemba 30. Kama ulibahatika kufuatilia taarifa ya habari, basi utakuwa uliona tukio la kunyongwa kwake. Hizi ni dondoo tu chache kipindi ambacho Saddam Hussein alinyongwa. Alinyongwa saa 8 usiku kwa saa za Iraq. Hakuchagua chakula chochote ila aliomba maji ya kunywa ya moto. Masaa 24 kabla hajanyongwa hakulala kabisa. Mlinzi wa gereza alikuwa anamchungulia mara kwa mara na akamwona akisoma Qur'an. Alikataa kuvalishwa kitambaa cheusi usoni wakati wa kunyongwa kwake. Baada yake akaomba uuaji wamvalishe kitambaa hicho shingoni ili kamba isimchubue wakati akinyongwa.
Baada ya kuvishwa kitanzi, alizhakiwa sana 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 sana. Na hayo ni machache tu kuhusiana na Saddam Hussein. Ulikuwa nami Mchonga Vinyago. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Asanteni.